Wanakuita nani?
Wanaita Athman Jego.
Athman Chogu kutoka wapi?
Kutoka Mwerere.
Kabisa pale. Ni dawa ipi ya RedEye umesikia wewe ukadhani ni uongo kabisa?
Nisikia mikojo ya watu mimi.
Watu mikojo ya watu wafanya nini?
Wakojoa alafu wajiweke kwa macho ndo wanapona.
Ile chumvi chumvi ya makojo ndo dawa.
Ndo wanapona sasa.
Na ni kweli inaponesha au ni uongo?
Ni kweli.
Kwa hivyo jamaa ukijipaka mikojo ya binadamu unapona.
Wengine wanapona.
Inakuwaje kaka?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Raymond.
Raymond kutoka wapi?
Likoni.
Likoni kubwa ile mtaa wapi Likoni?
Kona mpya.
Kona mpya.
Yeah.
Umekuja Mombasa hapa mjini Mombasa umepata kuna RedEye. Ni dawa gani umesikia inakaa kambe ni ukweli kweli kambe ni uongo uongo hivi?
Dawa ni majani ya mbaazi ndio dawa ya macho.
Majani ya mbaazi.
Kabisa.
Umeona mtu labda ametumia akapona?
Watu wako wametumia kapona.
Kuna watu walitumia majani ya mbaazi wakapona.
Kapona.
Kwa hivyo unashauri watu watumie majani ya mbaazi.
Wakitumia hiyo wanaweza kupona vizuri.
Nice.
Tena fresh bila shida yoyote.
Kabisa.
Haogopi kuwashwa.
Ukiwashwa ndio kupona kule.
Au sio? Safi sana, washaipata hiyo. Nakwaje kaka?
Poa kaka, niambie ndugu yangu.
Safi sana. Wanakuita nani?
Wanaita Jaidani.
Jaidan.
Dr.
Kutoka wapi?
Toka Likoni tu hapo.
Kutoka Likoni. Ni dawa gani ya RedEye umeisikia ukadhani kambe inakaa ya uongo uongo hivi sio kweli?
Yenye uongo ama ya kweli?
Ile yenye umeisikia wewe ni gani?
Nimesikia ni ya maji ya bahari. Maji ya bahari inatibu, lakini kabla haijakushika kama hivi uko sawa, tumia sana ku prevent na maji ya bahari.
Sure.
Hiyo kuwaja kukinga ni bora kuliko kutibu.
True. Na ile nyingine?
Zingine ambayo mimi najua na hakika nayo majani ya mbaazi, hizi ni dawa asili. Mimi dokta wa dawa za asili.
Majani ya mbaazi.
Tumia majani ya mbaazi yafikiche, toa maji yake, jipangusie, osha uso asubuhi saa 6 jioni. Na imani hapo utamshukuru.
Ni mpya kabisa hiyo.
Hiyo mpya kabisa.
Mmesikia?
Nice.